Elimu dunia. Yeah. Elimu dunia. Elimu dunia.
Oh,
Unarudi?
leo narudi mwanangu.
Wewe na huku mama.
Maisha tu, nilikuwa mtaani hapo napiga piga story.
Sasa mimi naenda kuoga.
Nimekutana na Halima hapo, katokea huku mwanangu.
Ah ah.
Ah mwanangu. Hajatoka huyu msichana hapa?
Ah ah.
Aha mwanangu.
Ah ah.
Hajatoka huyu Halima huyu?
Hajaja kabisa.
Wewe nani Maguru? Haya, Halima yuko wapi? Nakuuliza kwa maswali na unijibu kwa majibu. Halima yuko wapi?
Kwani bro, mbona unataka kunifuatilia kwani vipi?
Sio kama nakufuatilia, nakuuliza swali, naomba unijibu. Halima yuko wapi?
Umeona humo ndani?
Sio kama nimemuona. Hivi unafikia mimi akili sina? Yaani nitoka huko tokako sijui Halima yuko wapi. Wewe Halima uko naye sasa, ndio maana nakuuliza uniambie Halima yuko wapi. Hivi unafikia mimi akili sina? Yaani nitoka huko tokako sijui Halima yuko wapi. Wewe Halima uko naye sasa, ndio maana nakuuliza uniambie Halima yuko wapi. Hivi unajikuta wewe ni malaya huu mtaa mzima eh? Halima mimi namsomesha, nikwambie kabisa. Yule ni mwanafunzi na nahangaika, natumia nguvu zangu nyingi kumtunza yule mtoto. Sasa wewe endelea kunengeneka hivyo hivyo, ujifanye wewe ni dunga dunga huu mtaa, uje kumdunga Halima umpe mimba. Utakachokuja kukifanya sasa kwako hujawahi kufanya toka unazaliwa na mpaka dunia itaumbwa, itakufa, itafufuka tena, hujawahi kufanya hicho kitu. Mama, nakwambia ongea na mwanao. Ongea na mwanao, mimi amenichosha kwa sababu anamfuatilia mwanangu na mwisho wa siku nitakuja kufanya kitu kibaya. Au nikutafutie watu wa kupaka. Nikutafutie watu mabouncer wakubwa kama kina Hamisi Jim wale. Wakupake kwanza ndio utaona raha. Sababu haiwezekani unajifanya dunga dunga kila saa unamrubuni rubuni Halima. Mimi nakumind. Hivi unajikuta wewe huu mtaa wewe ndo maraa sana eh? Wewe ndo unajikuta dunga dunga, si ndio? Mama, nakwambia ongea na mwanao. Nakwambia kabisa, shauri yako.
Umeona?
Unaweza ukaniambia umetoka wapi? Mtoto wa kike sasa hivi usiku huu haupo ndani. Hivi ukoje? Hivi huko ulikoenda kuna ndugu zako? Kuna shangazi yako huko? Au kuna kakako anakuangalia? Eh? Haya, umeenda huko kuzurura mpaka saa hizi kwa hao wapumbavu wenzako huko. Hivi hujui kama wanaume ni wabaya sana eh? Hivi wakikutia mimba sasa hivi utakaa wapi? Kama unavyomjua kakako anaongea kaa amefungwa mota, itakuwaje? Basi hata niheshimu hata mimi. Yaani kama umeshindwa hata kuheshimu watu wengine, kumheshimu kakako, niheshimu hata mimi wifi yako. Hivi kimfano kakako akatoka huko akaja hapa.
Nimeshakwambia huyo mtoto bado mwanafunzi. Utaozea kwenye mikono ya serikali. Serikali ina mkono mrefu. Hivi wewe kila siku nitakuwa naongea neno hili hili. Halima yule ni mwanafunzi, achana naye. Kila ninavyokuelekeza wewe huelewi. Tabia hii utaiacha lini mwanangu? Tabia mbaya hizo acha. Kwani wanawake wako kibao? Wewe unang'ang'ania tu huyo mtoto watu, huyo huyo tu huyo huyo. Haya, niambie leo hili dude lililokuja hapa nyumbani. Unaweza kupambana nalo wewe lile? Shauri yako, mimi nimekwambia Magulu, nimekwambia mwanangu, shauri yako. Hii tabia iache, achana nayo na kukataza kila siku. Na asiyekatazwa na mkubwa utakuja kujuta. Mimi usije ukanihusisha. Umenielewa ninachokwambia? Huyu msichana wa watu achana naye, achana naye, yule bado ni mwanafunzi. Sheria ina mkono mrefu, utaozea Segerea. Utaozea Segerea, nimekwambia. Hivi unanielewa wewe ninachosema?
Wewe unanielewa ninachozungumza, na uache tabia yako hiyo, uache. Dude lenyewe limekuja kukuru kukuru, hata kusalimia alijui. Shauri yako, mimi nimekuacha.
Anakukuta ndo umejikunja hivyo.
Nataka unipe maelezo ya kunyooka kama rura. Kwa wapi? Usinitolee macho. Ah, niambie ulikuwa wapi? Nakuuliza ulikuwa wapi? Eh? Nipe maelezo ya kutosha, ulikuwa wapi? Hivi wewe una akili kweli? Wewe nakwambia wewe.
Nini?
Nakwambia na wewe nitakutandamura makofi mbwa wewe.
Nini?
Hivi nyie mnaniona mimi akili sina? Haya, wewe niambie ulikuwa wapi?
Sasa si alikuwa dukani?
Duka gani?
Uko, hebu nenda ndani.
Wewe
Nenda ndani. Nini?
nakwambia mke wangu, leo nitakupasua. Hey! Haya, alikuwa duka gani? Kwa sababu nimeenda kwa Mangi sijampata. Nimeenda hapo unapomtumaga gengeni sijampata. Hata kule ambapo anaendaga kuombeaga kuni sijampata. Wewe unamtetea alikuwa duka la wapi?
Kumbe wewe gengeni huko sijui dukani. Wewe ulivyoenda hivyo dukani ulivyofika wewe, unataka zungukia huko akafika hapa. Mapema tu.
Nyoko, hivi unajiona una akili sasa eh? Una akili nyingi. Sasa kwa taarifa yako mimi nimesoma Kuba.
So Kuba, Cuba.
Hiyo hiyo Cuba. Na mngenipa madili ya kutegua mabomu mimi ningekuwa professional. Eti mimi namlea mtoto afu unamtetea? Mtoto akija kuharibika nakwambia kabisa nitazana wewe.
Sasa unaribikaje?
Sasa kama hivyo mtoto anatoka anarudi saizi usiku, akija kumtia mimba
Naomba uende taratibu.
nitakuja kukavunja shingo kwanza kama mtu kenye hata hips akana hivyo hawa wanaume nao wanachanganyikiwa na nini? Eh? Kama mtu kenye mifupa mitupu kana zurura tu.
Nani? Karibu. Karibu.
Asante. Shikamoo mama.
Marahaba, kwema.
Unaweza ukanisaidia maji ya kunywa?
Hai.
Wewe tena. Na nguo shabadili?
Kwani tunafahamiana?
Kwani
Karibu.
Asante. Mama samahani, nilielekezwa hapa vinapatikanika vyumba.
Hapa mama, vyumba vya kupanga hakuna, sipangishi.
Mama. Sikuna chumba utakumpa stika humu ndani.
Hapa nimeshasema mimi vyumba sipangishi. Umeshaanza ushenzi wako wewe. Mimi hapa sipangishi, nimesema.
Lakini mama mpe tu, mdada watu anaonekana mstaarabu.
Kwa hiyo na kodi ya miezi 6? Haya, niletee kodi ya miezi 6 chumba nitakupatia.
Sawa, nitakuja kulipia kesho asubuhi.
Sawa. We mshenzi wewe, wewe mshenzi kweli mwanangu. Yaani mtoto watu kuja tu macho umeshamtolea macho, umemtolea macho kweli kweli. Haya, nitampa mimi hicho chumba. Wewe unataka uje ufanye nini kama nitampa chumba hicho?
Lakini mama anaonekana ni mstaarabu. Unajua stika ni
Sio ustaarabu mwanangu, nimekwambia wewe tabia zako za kiushenzi ushenzi acha. Dunia yenyewe imeharibika. Dunia imevaa gauni juu ya kichwa. We huyu unamjua huyu?
Mama tena ushaanza tena.
Utakufa, shauri yako.
Ushaanza tena mama.
Nimekwambia utakufa. Shauri yako. Wewe angalia hiyo dunia. Mwanangu huoni? Ah, haise. We tena mwanangu kiboko wewe.
Samira! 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 Tumekubaliana nini? Na nini umefanya? Kwa nini umevunja ahadi yetu?
Usitaki kumzungumzia yule mwanadamu.
Aswa, tulifanya wote mtihani kwa pamoja na mimi ndio niliofaulu nikaibuka kama mshindi. Kwa nini umemfuata yule mwanadamu?
Nimemfuata kwa sababu na mimi nampenda.
Una lolote Samira? Hizo ni tamaa tu. Wewe ni mharibifu.
Ni tamaa? Yule ni mwanaume ambaye kila mwanamke anamvutia na anatamani kuwa naye.
Hata kama mimi ndiye niliyeshinda, unawezaje kumtamani shemeji yako?
Shemeji yangu? Kwani amekuoa wewe yule? Iwe isiwe, yule atabaki kuwa mwanaume wangu kivyo vyote vile.
Samira, lakini mimi ni dada yako.
Haijalishi.
Umefikia huku, ina maana unataka kuniua?
Sio kukuua tu, na ukiendelea kumfata yule mwanadamu, basi mimi na wewe tutakuwa maadui milele.
Kuanzia sasa wewe ni adui yangu na sio ndugu yangu tena.
Karibu. Oho, mwanangu Maguru.
Za asubuhi mama.
Nzuri, umeamkaje?
Safi, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema. Ah, sasa mama mimi ndo natoka eh.
Aha.
Naelekea katika mihangaiko.
Ndio. Lakini mwanangu, tuna lile deni la watu na leo ndio siku ya kulipa, tunafanyaje?
Ah. Mama mimi leo sina hela.
Ehe.
Lakini jana siku na mtu kuja kuulizia chumba hapa.
Mwanangu, tusimwamini sana, yule ni mpita njia. Kama akapita njia tu.
Basi sawa, mimi ngoja nikafosi katika mihangaiko yangu huko, mambo yakiwa fresh tutapeleka tu.
Ndio. Basi mimi nikuombee Mungu ili tulipe deni la watu.
Ah, basi haina shida.
Haya. Karibu mwanangu.
Asante. Za asubuhi mama.
Nzuri mwanangu.
Sijui unanikumbuka?
Ndi.
Tunakukumbuka. Ulikuja jana kuulizia chumba hapa.
Aha.
Bila shaka umeleta hela ya kodi.
Aha.
Mama, mimi nimekuja kukuletea ile pesa ya kodi ya miezi 6.
Ndio mwanangu. Oho. Jamani, alhamdulillah.
Hii hapa nimetumia.
Asante mwana. Mungu hamtupi mja wake, alhamdulillah. Mungu ananipenda wallahi. Mwanangu, ufunguo ndio huu hapa mwanangu, na chumba umepata mwanangu.
Kaka, shikamoo.
Halima vipi?
Safi, shikamoo.
Marahaba. Ehe, mbona umechelewa?
Amna, leo kuna michezo ndio maana nikaamua bora niende sasa hivi.
Ah. Una hela ya nauli?
Nauli ninayo.
Ya kula?
Ya kula sina. Asante.
Unatakiwa ule vizuri, alafu siku nyingine usichelewe.
Sawa, asante.
Haya, baadaye.
Haya, bye.
Bye. Haya.
Kwa hiyo siku hizi umekuwa bosi mahela.
Bosi kivipi?
Bosi kivipi? Sinaona asubuhi asubuhi tu unagawa mahela hapa.
Mume wangu nimempa Halima kwa sababu ni mtoto wa kike, asipate vishawishi shuleni anapoenda kusoma, sawa? Ndio maana nikampa hela.
Ah. Kwa nataka kuniambia wote wanaosoma ni lazima wapewe hela. Asubuhi mtu atoke na shilingi 5,000 ndio akasome. Kwa mwezi 150,000.
Lakini mume wangu yule ni mtoto wa kike, anapoenda shule kuna vishawishi vingi, na ndio maana nikampa 5,000 ili mradi yale vizuri, asipate vishawishi, ili mradi asome vizuri.
Wewe mtu kupata vishawishi ni maamuzi yake, huwezi kumzuia. Nikwambie kabisa. Tena watoto wa sasa hivi wamechachuka, wanajiita digitali hao. Akiamua yaani kuchachuka hata umpe milioni kwa siku. Tena kama aka Karima mimi ujue sikaelewi nikwambie kabisa. Aka Karima au tutakatafutie tu mwanaume aolewe tu.
Si mdogo wako huyu.
Nika ananivuruga kwa kweli. Haiwezekani kwa sababu mwisho wa siku wewe unampa hela, mimi nampa hela, lakini tukija kuangalia hata mahudhurio yake ya shule. Wewe sasa hizi saa 4 ni mtu anaenda shule kweli?
Hujasikia kuna michezo au?
Au mtu akienda kwenye michezo ndo anaenda saa 4.
Ndio hivyo.
Haya, endelea kugawa hela. Haya sasa wewe hela umempa wewe hela kula una.
Na 2,000.
Wale kweli. Wasi watu wazima na ndevu tatu tu ya chakula cha 2,000. Alafu mtu mwanafunzi ameenda kula chakula cha 5,000 kweli?
Mimi naenda kununua nazi baadaye kidogo.
Oa vipi boss?
Ah, shwari mwanangu vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Oa. Mwanangu wewe.
Niambie mwanangu.
Wewe na Mungu njoo kwa tunene mwanangu.
Vipi?
Yaani ukifa uozi.
Mbona kuja na furaha mwanangu leo sikuelewi.
Ah, ukifa uozi.
Ah?
Ukifa uozi.
Wala wewe mwanangu kuja furaha, nipangilie mwanangu.
Nakwambiaje? Ukifa uozi.
Basi ozi, au si?
Nasikia mwanangu yani. Katika siku zilizocheza kama Pele.
Eh.
Ni jana. Mwanangu jana alikuwa anakufa.
Eh? Silikwambia mwanangu.
Yeah. Mwanangu alikuwa kaiva, jua elewi.
Eh bwana.
Mwanangu, yani kama ingemkuta ile dume ndani.
Ilikuwaje mwanangu?
Ah. Ingekuwa mengine mzee.
Nilipokutana naye jana kule bondeni. Nikakwambia anakuja. Yaani angekukuta. Ah, yaani mwanangu sijui angekufanya nini.
Afu mwanangu kumbe mtata mshikaji.
Hey, jamaa fai yule. Jamaa ovyo.
Sasa sikiliza sasa mwanangu, au sio?
Pangilia.
Uwezo habari. Oa mwanangu pale mtaani kwetu. Omba. Wakimeingia chombo.
Ha?
Oa kimeingia chombo. Mzee kombe chombo hicho chombo kweli.
Siniambie mwanangu.
Kali hatari mwanangu.
Sema mwanangu kwambie kitu. Acha umalaya. Serious mwanangu.
Wewe
Ngoja kufa na ukimwi babu. Ah, mimi sina kuchana wewe mimi si mwanangu wewe.
shaanza. Yaani uchelewi.
Wewe si mwanangu.
Ah.
Acha mwanangu.
Usitishane.
Nakutisha sawa, haina shida. Kama nakutisha, haina shida, lakini nakupangia wewe si mwanangu.
Usitishane. Sio kwa ndisha bado mzungukie.
Hamna, wewe mwanangu, hapa nikupange.
Baridi.
Sema hivi mwanangu, hapana kitu kimoja jana nimekiokota inatokea bustanini kule.
Naam.
Hiki hapa. Hiki.
Ah! Nikwambie kitu mwanangu. Mwanangu unazali. Mbona kama gold.
Wewe tena utakunipanga tena.
Serious mwanangu nakwambia. Hiyo navaga tutakshua hii.
Wewe usipangane mwanangu.
Serious nakwambia. Sema nikwambie kitu mwanangu. Hivi vitu navaga tutakshua hivi. Serious nakwambia.
Ah, wewe acha masiara.
Sisi nakwambia pesa hiyo. Oya babu vipi? Baba unashangaa nini? Chanza mambo yako sasa.
Ah, dada, samahani. Habari yako dada? Jina nikumbuka.
Kwani unanifahamu?
Ah, tumeonana jana bustanini kule kwa mama bondeni. Vipi? Ndugu wako ulimpata?
Oh. Sijampata ila taarifa zake ninazo.
Kwani mimi mko mapacha?